Yaani kusema ndani ya gurudumu ni nini? Yaani ni gurudumu lakini ndani yake kuna gurudumu lingine. Hii inamaanisha ni kasi. Hii ni mwendo, ni kasi. Hii ni four wheel. Nataka tuende kwa kasi ufikie hatima yako. Ndio maana tutakuwa sasa unaweza hivi tutafika. Leo tuna viti 20 na ngapi? 27. Tunaendelea kuchangisha. Na wewe uliochangisha kiti kimoja. Nataka nikwambie kasi ambayo tutaanza kutembea nayo mwaka huu, tulianza kutembea nayo, haitakuwa ya gurudumu moja, itakuwa ya gurudumu ndani ya gurudumu. Hiyo inamaanisha kasi ya kufika popote, ya kwenda ukaingia kwenye mafanikio yako. Hiyo sio spidi ya kawaida. Sasa lakini kuna kitu nataka nikifafanue hapa. Anasema kuonekana kwake magurudumu hayo ni kazi na kazi yake kulikuwa na kama rangi ya zamarajadi. Rangi ya zamarajadi inamaanisha nini kinabii au kibibilia? Mahali popote pale ambapo kulikuwa na rangi ya zamarajadi panamaanishwa utukufu wa kiungu, divine glory. Lakini inamaanisha usafi, purity, usafi. Inamaanisha usafi, purity. Lakini inamaanisha utakatifu, holiness. Ili tufike kwenye hatima zetu lazima tuwe wasafi katika maisha yetu. Tuzingatie usafi, tusizingatie baraka. Wanataka Mungu anibariki. Sasa Mungu anakuangalia, je, wewe ni zamarajadi? Purity yako, yani usafi wako uko vipi? Au kama unanielewa sema amina. Kwa maana nyota na mimi watu wa Mungu siwadanganye. Kama tutazingatia masuala ya holiness, utakatifu, ukawa tu ni mtu wa dini tu kawaida, hatutafika. Tutachelewa. Kwa nini? Musa alipokwenda kule mlimani kuleta amri 10, wale wazee wake, wale washirika wake wakaona Musa amechelewa, wakatengeneza ndama, wakamsahau Jehova aliyegawanya bahari ya Shamu, wakaanza kutengeneza ndama hii tuiabudu. Siku 40 wako vizuri, kumbe Mungu keshawachora na wajua. Akamwambia wewe nenda bwana, utajionea mwenyewe. Alipofika akakuta umetengeneza lindama la dhahabu, wanazunguka wanaimba oh, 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 oh. Musa alichanganyikiwa, akaangusha zile mbao zikaanguka chini za zile amri. Wanasema zile amri zilikuwa kali sana, zikaanguka. Mtu asizungumze huu ujumbe unatakiwa. Zikaanguka. Zilipoanguka Musa akahuzunika, akarudi tena akakaa siku 40. Je, kama walikuwa wanapaswa kutembea kwenda, si walichelewa? Ni kwa sababu ya holiness. Hauwezi kuwa muumini hapo unakuwa na chenga chenga ufikiri Mungu atakubariki. Hapana. Hapana. Utachelewa tu. Na hata kama ukienda, oh, ni kweli nimefika siku mara fulani, nimefika, utafika lakini utachelewa. Kwa hiyo zabarajadi maana yake ni utukufu, usafi wa maisha ya kiroho na utakatifu. Tuzingatie kanisa, ndio tutafika. Kanisa la Mungu sasa hivi Tanzania limepoteza utakatifu, na ndio maana Mungu haonekani kabisa kwenye makanisa mengi. Imebakia watu wanabumba mpaka miujiza. Ndio miujiza sasa hivi inabumbwa, imekuwa ni kama usanii fulani hivi, drama. Nimeona juzi kina kitu kina trend sana sasa hivi. Mtu anamlazimisha mtu amempanga, eti amemleta kutoka kwenye sijui misa kule. Umetoka wapi? Iloganzala kwenye wodi. Jinga mtu.
Umetoka wapi? Umetoka kwenye vikao vya viongozi wa serikali. Vilikuwa vinasemaje? Walikuwa wanakujadili wewe. Wewe unatafuta umaarufu. Kanisa limepoteza utakatifu, purity, usafi limepoteza. Watu watafuta miujiza ya kubumbwa, ikishabumbwa pale ili ulimwengu uamini kwamba hapo ndio kuna Mungu, kumbe Mungu hayupo. Akina Petro kwa sababu walikuwa na utakatifu, walikuwa na usafi, hata vivuli vyao viliponya wagonjwa, viliponya kabisa. Leo hii ni shida sana kupata kabisa miujiza ile ya uhakika, havipo. Watu wanabumbabumba tu. Nataka Mungu atujalie, Bwana alinemeshe kanisa hili, tuone Mungu akitembea katika jina la Yesu. Haleluya! Kipindi kile cha uamsho wa kanisa, wahubiri waliokuwa na nguvu nyingi, akina Smith walikuwa wahitaji kuweka kwenye speaker kutangaza mikutano. Smith nakumbuka alikuwa akitembea, kuna kipindi alienda kwenye mji fulani, watu wataki kumsikiliza. Nguvu ya Mungu ikashuka kwenye ule mji, ikazimisha umeme, viwanda vyote vikazimika. Smith yuko kwenye uwanja, watu wakamfuata mtu wa Mungu. Walikuwa na utakatifu wa kutosha, holiness. Ukijenga holiness na ile purity, mimi nakwambia hivi, kufika unakokwenda ni rahisi. Musa safari ikaahirishwa tena siku 40. Safari imeahirishwa. Zabarajadi tuizingatie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yale magurudumu yakaanza kutembea kwa mwendo wa kasi. Nataka kanisa letu hili tuanze kutembea. Nataka TMRC, na ndiyo maombi yangu, ianze kutembea kwa mwendo wa kasi. Mwendo wa kasi ya four wheel. Tunaposema four wheel, maana kwamba gari inakuwa inazungusha matairi yote. Sasa mstari wa 17, ya saba na saba anasema yalipokwenda yalikwenda pande zote nne, hayakugeuka. Yalipokwenda hayakugeuka yalipokwenda. Kwa hiyo yakaenda pande zote nne, lakini mara nyingi sana mambo yetu hayafanikiwi kwa sababu ya kugeuka geuka. Mtu tumeanza naye, mnapiga vita pamoja, anafika mahala fulani, akikutana na jaribu anageuka. Yale magurudumu yalipoanza kwenda hayakugeuka, yalienda kwenye kasi ile ile ya four wheel. Usiwe ni mtu wa kugeuka. Tusigeuke. Hata ukikutana na mambo mazito, mambo magumu, unakutana na upepo mkali, hakuna kugeuka. Wewe unakwenda tu, unapigwa na mawimbi, unaenda, unapigwa na dhoruba, unakwenda. Mimi nakuhakikishia kwamba kama utageuka utafikia baraka yako. Kama utageuka utafika mlima Horebu, utafika mahali ambako Mungu anataka ufike. Lakini jambo ni moja, tusigeuke. Kanisa hili tusigeuke. Ukiamua kwenda nenda, usigeuke, na wala mtu asikugeuze, na wala mafundisho yote yasikugeuze, na wala njaa isikugeuze. Dunia inaweza ikabadilika, dunia inaweza ikageuka, lakini sisi tusigeuke. Ikigeuka sisi ni mwendo ule ule wa magurudumu manne, gurudumu moja ndani ya gurudumu lingine, ili tufike kwenye baraka zetu. Naambia watu wa mahali hapa na watamkia watu wa mahali hapa ya kwamba baraka yako iko karibu. Cha kufanya usigeuke, usigeuke. Jina la Bwana libarikiwe. Tumechelewa sana kwa sababu ya kugeuka. Dunia imetukamata kwa sababu ya kugeuka, lakini walipokwenda kwa ule mwendo wa kasi hawakugeuka. Kwa nini? Mungu akiamua kufanya kazi akiwa anakutetea huwa hageuki. Anasema sio kivuli cha kugeuka geuka. Yakobo 1:17. Naomba nisomee. Sasa sisi tunageuka geuka, umeanza hivi. Nitakuwa na ninyi, bado unageuka. Unapogeuka unaharibu biashara zako zote za kiroho. Mambo yako yote yanaharibika, kiroho chako kinaharibika. Alafu wewe unafikiri unajifiri vizuri na huku umeshageuka, unaanza kubebe.
Mungu hakuna kubadilika. Hebu sema wote kwa sauti, sema kwa Mungu. Sema kwa sauti, sema kwa Mungu hakuna kubadilika. Mungu abadiliki. Akisema atakubariki kwa neema, utabarikiwa tu. Watu wanasema, "Ah, bwana, tulijua alikuwa ni mhubiri lakini atafika." Lakini wewe mambo haya yamekupata kwa sababu ni mtu wa kugeuka geuka. Mungu akisema atakufikisha mahala, yeye sio kivuli cha kugeuka geuka, utafika tu. Kama mimi nilifika na wewe utafika. Yeye sio kivuli cha kugeuka geuka, anasema atakubariki, atakubariki tu, huwa ageuki. Lakini magurudumu kibibilia kinabii ni nini? Magurudumu haya kibibilia ni mwongozo wa kiungu, mwongozo, divine guidance, mwongozo wa kiungu. Takiwa tuwe na mwongozo wa kiungu, usijiendee mpendwa ovyo ovyo. Ukiwa na mwongozo wa kiungu, ukienda kwenye kitu ni halisi, kwenye shughuli yako ni rahisi. Uwe na mwongozo wa kiungu, mwongozo wa kiungu tuwe nao. Unapoanza kwenda, Mungu akupe mwongozo ufike ambako unatakiwa kufika. Hayo ndio magurudumu.